Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi haqqa hamdi wa kulluna nataqallabu fi fadlihi wa na'imihi. La yahduthu hadithun wa la yaqa'u waqi'un wa la yajri jarin illa biqada'i Allahi wa qadarihi. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqi sayyidina wa maulana Muhammadin afdal abdi alladhi balagha al-ula bikamali kashafa ad-duja bijamalihi azuma jami'u khisali fasallu alayhi wa alihi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa hizbihi wa dhurriyyatihi wa ummatihi wa nahnu ma'ahum wa fihim birahmatillahi ta'ala ila yawmi liqa'ihi. Wa ba'd, inna khayral kalami kalamullahi wa khayral hadi hadi sayyidina rasulillahi wa sharral umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin fid dini bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Na'udhu billahi maulana min adhabin nar. Alhamdulillah, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na nyie wenzangu mumshukuru Mwenyezi Mungu. Sote tuseme alhamdulillah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametuwezesha kukutana tena leo katika jalsa mubaraka kama hii. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametukutanisha hapa kwa dhamiri ile ile, aendelee kutugawia thawabu. Mwenyezi Mungu ana thawabu nyingi, sasa si ametuleta hapa ili aendelee kutupa hizo thawabu. Alhamdulillah. Rehma na amani kutoka kwa Allah ziendelee kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, na sisi aendelee Mola kutusafisha kuwa wafuasi wazuri wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ayuha sada wal qada, ma zilna fi jalsati al-istiraha, jalsatin qur'aniyya hawla maidati surati an-nur bi'auni Allahi ta'ala wa husni tawfiqi. Bado tunaendelea na mapumziko ya Ramadhani, mapumziko ya mchana. Tunapumzika mapumziko ya Qur'ani. Miongoni mwenu Mwenyezi Mungu amewabarikia, mnayo fikhi, wengine mnayo fikhi kubwa, wengine mna fikhi ya kati na wengine fikhi japo ndogo. Aliye na fikhi, na hasa fikhi ya swala, analijua jambo linaitwa jalsatul istiraha. Ikiwa mtu hajui jalsatul istiraha ni kitu gani, maana yake hana hata fikhi ile ndogo ya swala, kwa sababu katika fikhi hilo ni jambo maarufa wa maalufa, linajulikana. Muislamu huwa anakaa kitako baada ya kumaliza sijida mbili, sasa anatakiwa kusimama kuiendea rakaa inayofuata. Ameruhusiwa kukaa kitako kidogo. Kitako hicho ni sunna kwa imamu, ni sunna kwa maamuma. Hata kama imamu hajakaa, maamuma anaruhusiwa kukaa kitako kile cha kupumzika, kwa sababu ibada sio adhabu. Ibada ni ladha, ni tamu. Ibada ni mawasiliano maalumu kati ya mja na Mola wake. Sasa ukiwasiliana na Mwenyezi Mungu uteseki, unapata raha. Ndio kumewekwa vikao kama hivyo, vingine vinaitwa jalsatul istiraha. Basi na mwezi wa Ramadhani kama hivi ndo kunakuwa na vikao vinaitwa jalsatul istiraha, na kimoja ndiyo hiki kikao cha mapumziko. Wallahi alazim, ukikaa kwenye jalsa hii mwili unapumzika, Hata kama kuna mahala fulani kwenye mwili pana shida, lakini ukianza kusikia utamu wa maneno ya Allah, yale maumivu yanapotea yale. Sababu nilieleza darsa ya juzi, utamu wa moyoni ukikutana na maumivu ya mwilini, maumivu yanatoweka. Haiwezekani kwa wakati mmoja ikawa mwilini unaumia na moyoni kuna utamu. Lazima kimoja kitoweke. Mnanielewa hivyo? Sasa maneno ya Mola wetu ni matamu. Alisema Sayyidina Umar siku ya Uislamu wake, inna fi hadha alkalami la halawa helwa, maneno haya matamu, wa annahu laysa min kalami albashar, haiwezekani yawe maneno ya mtu haya. Haya maneno, man yaqulu hadha yajibu an la yu'bada ghayruhu, anayetamka maneno kama haya haitakiwi aabudiwe mwingine, lazima awe mwenye maneno haya. Siku amesilimu Umar, amepata utamu mkubwa sana. Na sisi ndo tunayasema sema hapa, hatuyajui vizuri sisi. Wanayajua watu wakubwa na wengine ndo hawa wanajua sana. Sisi tumekuja hapa kupumzika, nanifahamu? Mie na nyie tupumzike, mwili unapoa na saumu huisikii, unaona raha tu, akili inatulia. Unajua kuwa na mashaka mashaka mengi yanakusumbua kwenye akili, ukija hapa huyakumbuki, umetulia, au sio? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atupe utulivu katika jalsa kama hii, atulipe kheri kwa jalsa kama hii, atujalie na sie tujue basi anavyosema, anavyokusudia, atujalie kumfahamu insha Allahu Taala. Sasa mazungumzo ni katika Suratu Nur, na aya ambayo kwamba ya kuondokea leo ni nambari 19. Inshallah tutaanza aya nambari 19. Kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, na nilisema Waislamu wenzangu wasomaji, nilisema toka mwanzo tunasoma Suratu Nuri kwa sababu ni sura ya nini? Ya matumizi. Humu kwenye sura hii karibu kila nukta wewe unatakiwa ukatumie. Nafahamu? Ziko sura nyingine tukisoma unaweza usione cha kutumia ndani yake, au sio? Mule cha kutumia unaweza usikione, ingawa kimo kila sura ndani yake matumizi yamo, lakini magumu kuona. Famathalan, Bismillahir Rahmanir Rahim, tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, ila akhiri sura. Unakwenda kutumiaje Suratul Masad? Unakwenda kutumiaje? Unatumia nini? Mmoja anaambia
Kuitumia kwenye swala tu basi,
kwenye swala, matumizi ya kawaida ya maisha. Ukiwa nje ya swala, bwana wangu amesema unaitumia kwenye swala. Sasa nataka nimtoe nje ya swala huko. Ukiwa nje ya swala, tabati yada haikuhusu baba, unatumiaje?
inatuhusu. Tunakumbuka maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
namna gani alivyotukuzwa na Mwenyezi Mungu mpaka kuonekana kwamba yule aliyefanya kibri
Ndio mnamsikia huyu mtu anapozungumza. Bwana huyu anazungumza hapa maneno na maneno mazuri. Sasa nina wasiwasi hamyasikii. Ana mafuhumu anatoa hapa. Anasema matumizi yeye aliyoyafahamu katika Masad ni kuona utukufu wa Bwana Mtume Muhammad na namna ambavyo Mwenyezi Mungu ametudhihirishia kuwa mtume hapendi, hatakiwi kutukanwa, sio?
sallallahu
Ehe, bwana amefahamu. Sasa mafuhumu haya ni ya huyu bwana huyu. Sitaki kuona kama kila mtu anaweza kuistimbati ya matumizi kama haya. Unanielewa? Kuitumia Suratul Masad ni wewe kuzidi kumheshimu Mtume Muhammad.
alaihi wasallam,
Matumizi ya Masad ukiisoma unajua hata nisipunguze heshima kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume alipovunjiwa heshima ilikuja hii sura kuwatukana waliomvunjia heshima. Wal ibratu biumumi lafdhi la bi khususi sabab. Ibra ni namna tamko lilivyoenea, sio kwa sababu ya umaalumu wa sababu. Ule umaalumu unaweka pembeni, unachukua ile umumi ya maneno. Sasa umumi hapa ni nini? Kila mtu atakayevunja heshima ya Mtume Muhammad walau bikadri mukhila, hiyo heshima kaivunja hata kwa kiwango cha ujiti wa kupakia wanja, ile Masadi inamhusu.
sallallahu alaihi
Ni kutoa tu jina la Abu Lahabi kwenye mafuhumu, tia jina la huyo mtu.
Unanielewa? Ikiwa huyo mtu anaitwa Shomvi, usimwandike kule tabati yada Shomvi, la, lakini ndo kashaingia tena kwa sababu kafanya jambo kama la Abu Lahabi. Wewe bwana umepatia. Wewe umepata. Huyu kapatia. Amepatia rafiki yangu maskini amepatia. Alhamdulillah. Kwa hiyo sura hii ni ya matumizi ya miamala ya maisha mpaka nyumbani inaingia sura hii. Basi twendeni. Mola anasema innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahisha fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Al-aya rakma 19, nambari 19 aya. Unaona matumizi sasa yamepatikana hapa. Hakika watu ambao yuhibbuna, wanapenda, watu wanaopenda antashia alfahishatu, yaenee machafu, wanapenda zisambae taarifa chafu, fil ladhina amanu, kuwahusu watu walioamini. Wao wanatamani waumini wakashfike, kwa waumini zizagae sifa mbaya na maovu, ndio wanachopenda hicho. Mola anasema lahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah, hao watu watapata adhabu inayouma. Alimu, alimu ni failu, sio? Yani mulimu. Adhabun alimu sifatu mushabbaha bismi alfa'ili, kwa hiyo ni adhabun mulimu, watapata adhabu inayoumiza. Ya Rab, hivyo kwani kuna adhabu haiumizi? Jamanini, ikishaitwa adhabu tu, adhabu tunafahamu adhabu, muda wa kuwa mtu anaadhibiwa, si ndo anaumia? Mola anasema walahum adhabun alim, watapata adhabu chungu, adhabu kali inayoumiza. Kwa nini wasfu huu? Wasfu huu kwa sababu gani? Kwa sababu tatu na kutajia mbili. Lianna naw'a al'adhabi fi sahati lam yubayyan. La kwanza, hiyo aina ya adhabu inayoumiza hapa haijatajwa. Hatujaambiwa na Mola watapata adhabu inayoumiza ipi? Maana Mwenyezi Mungu ana adhabu nyingi. Wallahu shadidun dhuntiqami, Mungu ndiyo mkali wa kuadhibu, wa kutesa, na wallahi ana mateso makubwa Mungu. Sisi hatuhurumia, asitutese kabisa, sababu mateso yake hatuiwezi. Sasa ile ni adhabu inaumiza. Maumivu ya kwanza ni kwamba ukiingia kwenye dhambi hii hujui unakwenda kuteswa na Mola aina gani ya mateso. Nanielewa hivyo? Ni adhabu kali inaumiza. Pia adhabu yenyewe, mtoaji ni nani? Mtoaji ni Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Duniani hapa wanadamu tunaadhibiana adhibiana, au sio? Unaweza ukamwadhibu binadamu mwenzio. Kuna watu hivi ninavyoongea hapa wametiwa magerezani. Khaffafa Allahumullahu anhumul adhab, Mwenyezi Mungu awapunguzie mateso wafungwa magerezani. Kwa sababu mimi najua na nyewe mnajua, sio kila aliyefungwa gerezani ni mkosefu. Nataka mfahamu hivyo. Walioko magerezani wako watu tele. Kilichowapeleka magerezani ni umaskini wao, ni umasikini wao na kutokujua kutetea haki yao. Wako watu matajiri chungu nzima hapa wanafanya makosa biulufi na hawajawahi kufika hata kituo cha polisi. Au vipi? Wewe huku mtaani huku ukimtukana mtu utafika gerezani, lakini ukiwa una maarifa kidogo na nakira, utaishia njiani. Kama ubaki kupata nakira na maarifa, sijui mnanielewa. Ukiwa na mipango mipango huwezi kufika kule. Kwa hiyo ukikaa uwe una tabia ya kuombea dua wale wafungwa, kwa sababu si wote waliokosea. Wabitali hata kama walikosea, kukosea ndio ubinadamu, sio? Nao pia waombee dua. Msiwe na tabia ya kufurahikia mateso wanaopata binadamu mwenzio. La tudhhir shamataka inda akhika fayarhamahu Allahu wa yabtala. Usidhihirishe furaha ya mateso au tabu ya ndugu yako ukaona we ni furaha. Mwenyezi Mungu atamrehemu huyo aliyepata tatizo, tatizo lile atakupa wewe. Mnanielewa? Sasa watu Alladhina yuhibbuna, ambao wanapenda, an tashia alfahishatu, ya enee machafu. Alfahisha, machafu. Machafu yanaeneaje? Machafu yanaenea vipi? Kuenea machafu bisurataini. Alula ni kwamba wanatamani wale waumini ndo machafu wayafanye. Iwe mujtamaa ukieleza machafu ya watu wawe wanatajwa wale watu wenye imani, sio? Halafu ishaatul fahisha nyingine, suratun thania, ni kwamba wale waumini wanapoteleza teleza, basi wao wanapenda zile taarifa za utelezi wao zizagae. Unanifahamu? Watu hao wenye mtindo huo, Mola anasema lahum adhabun alimun, watapata adhabu kali, adhabu inayoumiza, fi dunia wal akhira, ulimwenguni na akhira, ulimwenguni na akhira. Wallahu ya'lam, Mwenyezi Mungu ndo anajua. Wa antum la ta'lamuna. Tumefahamu hivyo? Naam. Basi umeona matumizi hapa? Matumizi ni kwamba usizagaze machafu ya watu hata ukiyajua. Ukimuona mtu kafanya machafu, umeona, fanya moja kati ya mambo matatu. Wasomaji mnanielewa? Maana sikiliza bwana, lasta maasuman, wewe pia sio maasumu. Anayekosea leo na wewe ni mkosefu mtarajiwa. Aliyekosea leo asa kosa lile lile mwezi ujao utalifanya wewe. Wewe insanun adi, ni mtu wa kawaida kabisa. Tahmilu daman wa azman wa lahma, ni mtu wa kawaida kabisa. Usimcheke mtu akikosea. Fanya moja kati ya mambo matatu, ndio tunatumia, unanifahamu? Tumekatazwa na Mungu tusizagaze tukasambaza machafu ya watu, na hasa wenye imani. La kwanza, huyo mtu alofanya machafu, ukiwa unamudu, nenda kamwambie huyo aliyefanya machafu, in kunta qadiran ala mukalamatihi, nenda kazungumze naye, lakini billati hiya ahsanu, nenda kaseme naye maneno mazuri. Mwambie, ndugu yangu njoo, unajua sisi tunasafiri bwana, tunatoka kwa Mungu, tupo kwa Mungu na tunarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tunatakiwa turudi kwa Mungu wasafi kama tulivyotoka kwa Mungu tukiwa wasafi. Kharajta min batni ummika safiyan naqiya taqiya la laka wala alaika. Ulipotoka tumboni kwa mama yako ulikuwa una uchafu gani? Umetoka ni mtu safi, huna tatizo, hakuna anayekudai, huna dhambi yoyote, safi kabisa. Amma alana fakulluka dhunubun, hivi sasa tunavyoongea wewe mwenyewe ndiyo madhambi matupu. Wacha mbali, kuna madhambi umefanya. Kuna wakati mwanadamu kwa lugha ya mtume wetu Muhammad, yeye mwenyewe ndo anaitwa dhambi, sio? Mnanielewa? Yaani wewe mwenyewe kabla ya dhambi, wewe mwenyewe ni dhambi. He, itakuwaje mambo haya? Unafanyikaje ukawa dhambi? Msikilize Mtume Muhammad. Mtume anasema kafa bil mar'i ithman, kafa bil mar'i ithman bi an yuhadditha kulla ma yasma'uhu. Imetosha mwanadamu kuwa ye ni dhambi. Mtume hakutumia ismu fa'ili, lam yakul an-nabiyyu kafa bil mar'i athima, inma qala kafa bil mar'i ithma. Imetosha mwanadamu yeye mwenyewe kuwa ndiyo ithmu, yeye ndiyo madhambi yenyewe, akiwa na tabia ya kuhadithia kila anachokisikia. Kila unachosikia, bwana una habari kadha kadha, ukisikia bwana mkubwa una taarifa kadha, wewe mwenyewe unageuka kuwa dhambi ukiwa na tabia kama hiyo. Ulitoka mswafi tumboni kwa mama, sasa hivi wewe wote ni madhambi matupu. Sasa unamkumbusha yule aliyofanya mabaya. Tunarudi kwa Mungu, tunatakiwa turudi wasafi kama tulivyokuja duniani tukiwa wasafi. Sasa huu mwendo unakwenda nao, huu mwendo utakuchafua. Umwambie mwendo huu utakuchafua, mimi nakupenda. Mwambie lugha nzuri, usijifanye wewe ndio jabari komando. Wewe bwana vipi, wewe mtu mzima mpaka leo ndo mambo yako ndo kama haya. Utakuwa hufaulu. Sio usulubi wa dawa. Dawa haifanywi hivyo.
Uslubi da'wa, udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsanu. Mwambie lugha nzuri tu. La kwanza hilo ufanye ukimwona mtu kafanya makosa. La pili, kumwambia huwezi, inua mikono mbinguni muombe dua. In lam taqdir ala mukalamatihi fad'u lahu wallahu subhanahu wa ta'ala qadiran ala kulli shay'in muqaddimu hadha qabla hadha muakhiru. Mwenyezi Mungu ana tabia, kuna saa anachukua jambo la nyuma analipeleka mbele na la mbele analeta nyuma, wa tilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas. Umeshindwa kumwambia, usipite unaeneza maovu yake. Kaa umwombee dua. Mwenyezi Mungu muongoze, ni mja wako huyo. Amekosea kwa sababu ni mwanadamu, ni dhaifu, umetumba dhaifu, muombee Mungu. Na katika dua zinojibiwa sana ni dua al-akh li akhihi bi dhahri al-ghaibi. Dua zinojibiwa sana ni kumwombea mtu dua mwenyewe ajui. Ukitaka dua ijibiwe upesi sana, muombee mtu dua huku hana taarifa kama anaombewa dua, inajibiwa zaidi kuliko akijua. Sio, mnanielewa? Muombee dua jirani yako na rafiki yako, umemkuta mzinifu huko anahangaika maskini, muombee Mungu. La pili ni hilo. La tatu, kumwambia huwezi, kumwombea dua hutaki. Maana kwenye dua sio kama huwezi, hutaki. Kumwambia huwezi, lakini dua nayo huwezi, dua hutaki. La tatu, kaa kimya, nyamaza kimya. Hayo ndiyo matumizi ya aya hii. Tutumie hivyo. Mkakosea mwenzio, mwambie huwezi, muombee, huwezi, nyamaza. Tunaelewana hivyo? Ukienda unatangaza fulanun zani, fulanun mughtab, fulanun kadhibu, fulanun namam, unatangaza maovu ya watu, umeingia hapa innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu, watu wenye tabia mbaya ya kueneza machafu kwa watu walioamini, lahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah, watapata adhabu kali duniani na akhira. Wallahu ya'lam. Unaona siyaku ya maneno, wallahu ya'lam, Mungu anajua. Waislamu, Mungu anajua. Mwenyezi Mungu anajua. Sasa hivi unavomsema mwenzako vibaya, Mungu anajua, na we madhambi utakayofanya wiki ijayo pia anayajua. Ilmuhu ta'ala yatakaddamu ala alwaqa'i, elimu ya Mungu inatangulia matukio. Jamani, mnanijua, mnanielewa? Dhambi zako zilizobaki, madhambi ya kwako yaliyobakia ambayo hujayafanya, lakini huko mbele utayatenda mpaka siku ya kufa, yote Mungu anayajua hivi sasa. Mola hasubiri we ufanye ndo ajue. Anajua madhambi yako yote yaliyobakia. Sio, mnanielewa? Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, nyie hamjui kitu. Na kwenda aya 20. Nachukua aya namba 20. Walaula fadlullahi alaikum, na lau kama si fadla za Mwenyezi Mungu juu yenu. Jalaluddin Suyuti anasema laula fadlullahi alaikum ayuha al-usba, ayuha al-usbatu, al-usba, tadhkuruna ma al-usba fi ayati sabiqa, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum. Sasa Jalaluddin Suyuti kasema hapa irudi kule kule kwenye usba. Tunafahamiana? Laula fadlullahi alaikum, man al-mukhatab? Ayuha al-usba. Kama si fadla za Mungu subhana na rehma yake kwenu, ingekuwa hakuna kwenu huruma ya Mwenyezi Mungu na fadla za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Halafu jawabu ya laula mahdhufu, tunafahamu jawabu ni mahdhufu. Maneno ya mwisho wa aya kabla ya takdiri ya jawabi ya laula, wa anna Allaha raufun rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni raufur rahim. Ana sifa mbili, rafa wa rahma, rafatun wa rahma. Kuna kitu kwenye kismu ya balagha kinaitwa atfu tafsiri. Inaitwa vipi?
Atfu tafsiri. Atfu tafsiri maana yake itianu kalimataini mukhtalifataini fi nutqi wa huma muttahidatani fil maana. Ukileta matamko mawili tofauti kwenye kuyatamka lakini yameungana kwenye maana, ile huitwa atfu tafsiri. Kwa nini? Neno rafa na neno rahma maana yake moja. Ukisikia huyu ni raufu na huyu ni rahimu, maana yake ni moja. Kwa hiyo fadhila ya Mungu na rehema yake ipo kwenu. Kwa sababu gani? Inna Allaha raufu rahim, Mwenyezi Mungu ni raufu rahim, mpole mwenye huruma. Tunafahamiana? Jawabu ya lau ya laula, kadiria utakacho, kadri matasha. Wana mkubwa wameweka ya kwao hapa, lakini wewe kadiria utakacho. Laula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu la ahlakakum. Ingiza hicho kitu. Lau kama si fadla ya Mungu na huruma yake, Mungu angekuangamizeni kwa hichi kitendo cha kuchafua nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. La ahlakakum, angekuangamizeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadiria hicho. Hutaki sema laula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu la dhalaltum, mngelipotea. Hadi leo bado hamjapotea, ni kwa sababu ya rafa na rahma kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nifahamu maneno yenye mlengo huo, kama si fadhila ya Mungu na huruma yake mngepotea, kama si fadhila ya Mungu na huruma yake mngeangamia, kama si fadhila ya Mungu na huruma yake pangetokea shari na ugomvi kwenye mujtamaa. Kadiri matasha, kadiria jawabu ya laula, kadiri unavyotaka. Mnanielewa? Lakini ukadirie usindikizwe na vyombo. Usikadirie ukasema hapa jawabu laula, kainama hivi ukainuka, laula fadlullahi wa rahmatuhu la sharibtu alma. Shurbu alma laysa fi mahalli. Laula fadlullahi wa rahmatuhu la aftartu bidajajati waqta al-iftar. La, hiyo sio, laysa fi mahallihi. Qadri ma tasha mimma yulaimu al-makan, ukadirie jambo linalolingana na mahala hapa. Tunaelewana? Sasa utagundua kitu, kukadiria sio jambo la kila mmoja, sio? Wakadirie watu walio na vyombo vya kuwasaidia kukadiria, asikadirie mtu yeyote. Mnanifahamu? Sasa mimi nataka chukueni kilichosemwa na Jalaluddin Suyuti. Anasema laula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu la ahlakakum, Mungu angekuangamizeni. Kwa nini hamjaangamizwa? Inna Allaha raufu rahim, ni kwa sababu Mungu ni mpole na ana huruma. Jamani, tunakwenda pamoja? Naam. Nakwenda aya nambari 11. Nambari 21, sio? Nakwenda nambari 21. Jitahidi kutumia maneno haya. Ukisikia Mola anasema kama si huruma yake na fadhila yake tusingekuwa hapa saizi. Al-Imam al-Baghawi rahimahullahu ta'ala yaqulu fi mithli hadha al-kalam laula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma jalasna al-majlisa wala takallamna min kalima wala fa'alna min fi'lin bal laqudhiya al-amru min fawrina hadha. Lau si huruma ya Mungu na fadhila zake, ma jalasna majlisata, tusingekaa si vikao hivi, au sio? Sie tumekaa hapa na maovu yetu yote ni kwa kuwa bado Mwenyezi Mungu anaendelea kutuhurumia. Mwenyezi Mungu anaendelea kutufanyia upole. Ndio tuko hapa, wama takallamna min kalima, tusingesema neno. Mungu hawezi, anashindwa kuziba mdomo wako huo. Toka alipokuona unasema uongo kila siku, ukweli hutaki. Angeweka Mungu adhabu, uongo uachi, akaziba, ukaamka mdomo haufunguki. Kwani pengeharibika nini? Mdomo ungezibwa pengeharibika. Bora siku ya kiyama, kiyama ukizibwa mdomo itaongea miguu. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima. Kule ukizibwa mdomo utasema mkono, ukizibwa mdomo itasemwa ngozi. Yauma tashhadu alayhim alsinatuhum wa juluduhum qalu lijuludihim lima shahidtum alaina, ngozi zitasema. Jamanini, siku ya kiyama baada ya mdomo kuonekana unataka ukose adabu kwa Mungu kwa uongo, Allah ataziba midomo.
Marufuku kuongea mdomo sasa. Satatakallamu aljawarihu, sasa ni muda wa viungo. Jicho litasema uliangalia wapi na wapi, mikono itaeleza ilishika kipi na kipi, ilichukua kipi cha nani mahala gani, miguu itaeleza wapi ulitembea ukaelekea wapi, na kuna viungo vingine vitazungumza hapa, sivielezi kwa ajili ya adabu. Imebidi nisiviseme hivyo, ninyamaze, ila mwerevu kashanielewa. Hunaka jarihun sayusal wa sayatakallamu, kuna kiungo kitaulizwa nacho kieleze, kitaambiwa bana, ulipita njia ngapi kwani? Hasa hicho sikisemi muraatan liqawanini aladab, kwa sababu ya kuchunga adabu. Kwa sababu nikikisema hicho pataharibika kidogo hapa. Ona mimi na rafiki zangu hawa wapo hapa. Mwenyezi Mungu inshallah atusaidie tuwe watu wa kweli, tuwe watu wazuri basi, ili midomo yetu ikatoshe. Tukisema na Mungu kwa kinywa aseme basi mja wangu imetosha na zako peponi. Au sio? Sisi tumefunga bwana, tumefunga swaumu. Alafu tumekaa hapa msikitini muda huu. Tunataka pepo sisi, Mwenyezi Mungu akatutie peponi. Ndio haja yetu, au sio? Mwenyezi atupe pepo, sisi moto hatuuwezi. Akikuuliza mtu kwani wewe unataka pepo ili iwe nini? Yaani unataka pepo ni ukafanyaje? Utamwambiaje? Unataka pepo babu, unataka pepo naye?
Mtaka sana.
Anataka sana huyu bwana pepo. Kisha iweje? Mimi nimewaambia watu mara nyingi sana kwa hakika, na huwa sifichi kwenye vipindi vya television nafanya, nawaambia waziwazi watu, peponi nataka yote, lakini mambo mawili yamezidi. Mambo mawili yamezidi, hayo nina haja nayo sana. La kwanza pombe, kwa sababu duniani sijanywa. Toka nizaliwe sijanywa pombe hata tone hili. Sasa kwa akida yangu pombe ya duniani ni uchafu, na mimi naamini pombe ya hapa ni uchafu, ni maradhi, ni matatizo. Mimi nimesubiri huko. Nikifika huko Mola wangu akanambia Uthman, mimi naitwa Uthman. Uthman, haya peponi pale ndo mali yako, nenda pale. Mimi napiga mbio. Sendi natembea, nitakimbia, napiga mbio moja kwa moja mpaka mtoni, kwa sababu pombe yenyewe kule ni mtoni, sio kwenye glasi. Napiga mbio mpaka kwenye mto. Nikifika kwenye mto sitaki glasi. Glasi tena. Mimi naingia mle mle kabisa mtoni. Nazama, nikiibuka nimekunywa. Nazama tena, nikiibuka nimekunywa. Mimi la kwanza nataka nikanywe pombe peponi. Na ile ni khamrun ladhatin lisharibina. Unakunywa pombe hunuki, unakunywa pombe huharibikiwi akili, unakunywa pombe mwili haulegei, unanukia miski. Kule mimi nasubiri pombe kule. Kule ndo nataka. La kwanza. La pili, kina mama. Kule kuna kina mama. Msomeni Imamu Swawi. Imamu Swawi ametuambia mtu mmoja mwanamume kule peponi atapewa wanawake 12,100. Ikra'u fi tafsiri Swawi. Wake zako 12,100 unapewa kule. Usianze kutunga swali kuniuliza mie mtu mmoja kundi lote hili la wanawake hawa. Duniani wanawake wawili tu wanne nanga inapaa. Kila siku unakuja msikitini unalia hapa, hujulikani kinachouliza. Kumbe mashaka nyumbani makubwa. Sikiliza we, tuombe Mungu tukaingie tu, sio? Tukaingie, mengine tutajua huko huko. Tunavyojua innal jannata hiya darul karamati watarafuhi wataladhudhi watamattu'i. Pepo ni nyumba ya burudani. Akikuingiza Mungu peponi anataka ukaburudike. Jamani, mnanielewa? Amesema mwenyewe udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbaruna, ingieni peponi nyie na wake zenu mkafurahishwe. Peponi ni kwenda kufurahishwa. Sasa kule Mwenyezi Mungu atakupa afya ya hakika. Hapa duniani huna afya, na kama unayo ni majazi, sio? Una afya gani? Siku hizi najua watu wengi wagonjwa, kama sio wote, watu wanaumwa wote. Alafu wagonjwa wanagawanyika, kuna mwingine mgonjwa anasema, wengine wanaumwa kimya kimya, hamwambii mtu, lakini wanaumwa. Zamani bora, zamani wagonjwa ni wazee wazee, sio? Siku hizi mpaka vijana, usiwaone hivi. Tunajuana sie vijana, maradhi makubwa. Kule afya itakuwa ya hakika.
Hapa duniani huna afya kwa sababu moja kati ya alama za mtu mwenye afya ni kuweza kula, sio? Wazee tumeona zamani walikuwa wanakula sana. Siku hizi toka asubuhi mpaka ukifika usiku, ikipigwa hesabu ya chakula ambacho umekula siku nzima, hujamaliza nusu kilo siku nzima. Nusu kilo kwa sababu asubuhi si umekunywa chai na mandazi mawili, au sio? Asubuhi ulikunywa chai ya mkandaa na mandazi haya mawili. Mchana kipande kidogo cha ugali na miguu ya kuku. Mchana ni kipande cha ugali au kichwa na kichwa cha kuku, kichwa. Tumeendelea sana nyie watu. Huko walikotoka wazee wetu hatukumuona mtu anakula miguu ya kuku. Na sio tu wazee hawa, kwa umri wangu mimi nilivyozaliwa, miguu ya kuku sikumshuhudia mtu akila. Unakula miguu kuku kala nani? Siku hizi unanunua miguu yako ya kuku miwili. Na mama anaambiwa na mzee, bana atarisha ugali, naendea misumari ya bati kidogo. Wanaita misumari ya bati. Bati hakuna, bati ni lile tumbo. Kiji ugali. Na wengine vijana wenzangu hao ugali mwenyewe hautaki, anakwenda kwa muuza chipsi. Nitilie chipsi hapo, tia na mafuta mengi ni aone hasa mafuta. Wiki ya kwanza ya pili unamuona mtoto mdogo ana kitambi. Kile sio kitambi. Jamani, kuna kitambi na kitumbo. Kuna kitambi na kitumbo. Kitambi ni afya, mtu kapata afya nzuri, uzima, anapendeza ukimtizama. Kitumbo ni maradhi. Hasa kijana saa 7 mchana kabisa una kibakuli cha chipsi kinatoka mafuta, wiki moja kitambi, unasema kitambi, kile ni kitumbo. Na vijana wengi sasa hivi wana kitumbo, si kitambi. Afya iko wapi? Usiku maskini ukipata kikombe cha juisi, sijui cha chai na chapati moja ya maji. Kuna chapati huitwa chapati ya maji, si mnaijua watu wa pwani? Sasa umekula nini toka asubuhi? Umekula kitu gani? Ukiingia peponi babu, unaweza kula mtu kama wewe wali gunia mbili kwa siku peke yako. Kula wali gunia mbili, tatu, maziwa pipa 5 peke yako, kwa sababu kule utapewa afya ya hakika. Nadhani umenielewa eh? Sisi letu tumuombe Mungu akatutie peponi. Basi. Tukifika peponi nyote mtanishuhudia hapa ninapopiga mbio kwenda mtoni. Wote mtaniona. Yule anaenda mtoni. Nafuata mto gani? Nafuata mto wa pombe. Na mimi nikafurahi. Na mimi nikafurahi kabisa huko. Huyu kapata raha sana huyu. Sijui atakimbilia mto gani, anacheka tu maskini. Namuomba Allah atuingize peponi bila hisabu. Bila hisabu inshallah. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mloamini. Ya ayyuha alladhina amanu, enyi watu mlioamini. La tattabi'u khutuwati shaitan, msizifuate nyayo za shetani. La tattabi'u khutuwati shaitan, msifuate khatwa za shaitani, msizifuate. La tattabi'u khutuwati ash-shaitan, msifuate hatua za shetani. Waman yattabi khutuwati shaitani, na yeyote atakayefuata hatua za shaitani, fa innahu, hakika ya shaitani, fa innahu, hakika shaitani, ya'muru bilfahsha, shetani anaamrisha machafu, wal munkar, na maovu. Fa innahu ya'muru bilfahsha'i wal munkari, shetani anaamrisha machafu na maovu. Walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin. Allahu akbar. Kama si huruma ya Mungu na fadhila yake asingetakasika hata mtu mmoja. Pengine sote tungekuwa makafiri hapa. Tumekuwa Waislamu bifadlillahi wa rahmati, Kwa fadhili ya Mungu na rahma yake basi, wala si uhodari, au sio? Wewe umekuwa Muislamu kwa uhodari gani? Umefanya nini kwani? Wewe sikakuzaa Swafia na Rashid, au sio? Kwa mujarradil miladi asbahta musliman bimujarradil miladi, kwa kule kuzaliwa tu na baba na mama Waislamu, fa anta muslim, au sio? Umegaramika nini? Sasa aliyepanga uzaliwe na Waislamu watupu, kwani ulikuwa wewe? Si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Laula fadlullahi wa rahmatuhu, kama si huruma ya Mwenyezi Mungu na fadla zake, ma zaka bitashdidi wa bitarki tashdidi, ma zaka au ma zaka min ahadin, asingetakasika mtu yoyote, sote tungekuwa wachafu hapa. Kumbe tunaendelea kulelewa na zile zile fadhila za Mungu pamoja na huruma yake. Wasomaji, mnanielewa? Walakinna Allaha, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yuzakki man yasha, Mwenyezi Mungu anamtoharisha anayemtaka, anamsafisha amtakaye. Yuzakki man yasha, anamsafisha min adhambi walfawahisha walmunkarati almanhiyati almuharramati, Mwenyezi Mungu anamsafisha amtakaye. Wallahu samiun, Mwenyezi Mungu ni msikivu wa yote yasemwayo. Samiun lima yuqalu, ni msikivu wa yanayosemwa. Alimun bima yusna'u wa yufalu, na ni mjuzi wa yote yanayofanywa. Mwenyezi Mungu yote yanotamkwa anayasikia, na yote yanayofanywa anayajua. Hakuna lifanywalo ila Mola kajua. Unanielewa? Do, imetosha hapo kutumia na ukamu hapa hapa utumie. Ukisikia wallahu samiun alimu, nenda katumie. Usitamke tamke maneno yanayomkasirisha kwa sababu anakusikia. Allahu yasmauka, Mola anakusikia ukifungua tu mdomo anakusikia. Sasa usipende kumsikilizisha Mwenyezi Mungu yale yanayomchukiza. Unafahamu? La, umuogope hapo. Halafu alimu anakujua. Ametuambia Mola wetu kwenye sura namba 13 inaitwa Suratul Ra'di, kuonyesha namna anavyotujua elimu yake. Anasema sawaun minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil-laili wa saribun bin-nahari. Ndio tunajulikana hivyo sisi. Ni sawa sawa, ni mamoja, ni hali moja tu. Man asarra alqawla wa man jahara bihi, aliyeficha neno na alolidhihirisha. We ukisema taratibu na yubabu, na mwingine akaja, mzee vipi bwana, sote tumesikiwa sawa. Aliyenong'ona na aliyedhihirisha sauti tumesikiwa kwa Mungu sawa. Unanielewa? Na aliyefanya jambo usiku wa manane, unanielewa? Aliyefanya jambo lake katikati ya usiku, namna alivyoonwa na alivyojulikana, kasari bin nahari, ni kama aliyefanya jambo lile mchana katikati. Nyote mmejulikana sawa. Usio kasema yule aliojificha sana ni usiku kafunga na mlango na taa kazima, labda hajaonekana vizuri yule, kwa sababu kulikuwa na kiza. Kiza ni wewe tu. Mungu pote ni mwanga, Mungu hamna kiza, sio? Mungu pote anaona vizuri. Unatumia, unachunga matendo yasiwe mabaya, kwa sababu Mungu utamuonesha matendo yako. Usimbarizi Mwenyezi Mungu kwa matendo ya ovyo. Unafahamu? Chunga maneno yako, usiseme yasotakiwa, utaharibikiwa. Wallahu samiun alimun. Neno khutuwati tulipoambiwa sisi kwa jina letu hasa ambalo Mungu katuheshimisha nalo, nimeshaeleza hapa, ghalibu sie kuitwa amanu ni kupewa heshima tu na Mungu. Usijivune bure. Ukiambiwa we amanu, usitune ukasema naam, kweli huyo ndio mimi huyo. Amekuheshimisha Mwenyezi Mungu kukuita hivyo. Biujuhin. Alwajhu alawwal dhakartuhu bilams. Jana nilitema hapa maneno Haruhusiwi mtu kusema anamiliki jambo asilolijua. Jana nilisema hapa, sio? La yajuzu li ahadin an yadda'i annahu malikun li shay'in laysa ya'rifuhu. Usidai unajua kitu kumbe hukijui kile kitu chenyewe. Aya, wewe unaitwa ya ayyuhalladhina amanu, si ndio wewe? Au sio sisi? Jamani, kuna tangazo hapa, anatangaza Mola min fawqi sab'i samawatin, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini. Waloamini ndo kina nani?
Sisi.
Msipate wasiwasi, jibuni tu, msiogope. Kwani mkiambiwa jamani, kuna waumini wanatakiwa Mnazi Mmoja wakapewe pesa ya iftari ya wiki moja. Haya, tutokeni. Anabaki mtumu,
Hapana, tabaki wazee tu.
atabaki wazetu. Babu huyu anasema watabaki wazetu, bwana huyu anasema watabaki wazetu. Unajua sababu yake? Kwa sababu hana mwendo, hawezi kwenda, kazeeka. Unanielewa? Ndo mpango wake huyu bwana. Kuna hatari akawa wa kwanza kufika. Abu Ali al-Farisi An-Nahawi al-Nihrir al-Adib anasema hivi, maniddaa annahu la yastati'u al-firar lam yuhrab ba'd, lam yuhrab ba'd. Mtu yoyote atakayedai hawezi kukimbia hajakimbizwa. Abu Ali al-Farisi amesema hivyo babu, eh? Wewe ukisema huwezi kukimbia mzee kwenda Mnazi Mmoja, hujakimbizwa. Siku ukikimbizwa babu, wewe una mbio kuliko mimi.
Wallahi.
Utanishinda mbio. Manidaa annahu la yastati'u al-firar lam yuhrab ba'd, anodai hawezi kukimbia hajakimbizwa. Jamani, mnanielewa?
Naam.
Hebu na aingie chui humu ndani saizi. Babu vipi, utabakia? Anasema huyu bwana huyu. Kule Kurasini tulikuwa darasani wakati fulani na almarhumu shekhe wangu, baba yangu, mlezi wangu, Mwenyezi Mungu amtie peponi bila hisabu.
Amina.
Amefariki mwaka huu, mwaka jana mwezi wa 4, tarehe 1 mwezi wa 4. Mtu wa kusini Pemba. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu amrehemu inshallah.
Amina inshallah. Amina.
Anasomesha tafsirul Quran suratu Hudi, nakumbuka mpaka sura. Tunasikiza kwa watu wako wengi tunasoma Qur'ani pale. Na huyo ndo mtu niloshuhudia kasomesha Qur'ani khitma 5. Yani Qur'ani inakwisha inaanzwa tena mpaka khitma 5. Yani sisi tumesoma Qur'ani khitma 5. Na kila khitma inokuja inasomwa kwa mtindo mwingine tofauti na ule wa kwanza. Na nifahamu? Kukatokea shoti ya umeme mule msikitini. Pemeharibika maanawiyati dirasa. Vurugu, mafeni mengine yanaanguka huko, tabu shoti. Walinyenyuka watu wote wa darasa kukimbia. Nikabaki chini mimi na shekhe tu, tumekaa mimi na shekhe tu hawa. Tumekaa tunawashangaa wale watu wanavyokimbia. Rohoni mwangu kunapita fikra, hawa watu si tuliambiwa hivi, alulamau warathatul anbiya. Hebu sawir kama hapa angekuwa alokani bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na we ndo yule unatimka, unamwacha Mtume kakaa hapa. Basi mimi nimekaa, usidhani nimekaa kama mimi sitaki kukimbia, sitaki kumkimbia mzee basi, lakini rohoni mwangu sema sasa mzee mbona hanyenyuki naye, lakini sasa siwezi kumkimbia. Sasa roho yangu iko kwa shekhe na roho yangu iko nje. Mimi nataka nikimbie pia, sasa kukimbia naweza. Nimebakia. Ajabu mbili zimetokea siku hiyo nakumbuka. Ajabu ya kwanza, karibu nusu ya wasomaji wamekwenda banana mlangoni wakasokotana, hakuna anoweza kutoka wala kurudi. Mambo ya ajabu sana haya. Mlangoni wameshikana watu hivi. Iltahamat luhumuhum, nyama yaani hakuweza hata kujikuna ulivyobanana na watu. Hiyo ajabu ya kwanza. Sasa ajabu ya pili, shoti imeisha, imerudi hali ya kawaida. Alikuweko bwana mmoja namkumbuka, Mungu amrehemu, amefariki. Yeye ndiyo mtu mzima kuliko wote darasani, hapungui miaka 85 yule mzee. Na anaonekana wakati wa ujana alikuwa mtu mrefu, lakad takawasa dhahru, ule mgongo ushapinda hivi. Baada ya kutulia ile shoti, inabidi tende tukawachomoe watu pale mlangoni, tunawavuta, tunawatoa.
Watu walipokusha ingia, tumemuona yule mzee kule ndo anarudi. Yule babu yule ndo anarejea sasa. Amefika mbali sana sasa ndo anarudi. Sasa anarudi kuona jamani mmepona huko? Anarudi. Alikuwa wa kwanza yeye. Huyu mzee nimemwambia wakiambiwa waumini waende Mnazi Mmoja kupata futari ya siku 10 vipi? Anasema tutabaki si wazee tu, utanishinda mbio. Utafika we mwanzo, mimi nitachelewa. Kwa sababu Abu Ali al-Farisi anasema man iddaa annahu la yastati'u al-firara lam yuhrab ba'du. Mtu yoyote akidai hawezi kukimbia, hajafanyaje? Hajakimbizwa. Ukikimbizwa kila mtu una mbio, utakwenda fia mbele ya safari huko, lakini mbio unazo. Mola asema la tattabi'u khutuwati shetani. Na tumeitwa sisi waumini kwa kupewa adabu, heshima na Mola wetu. Ukisema muumini ndo wewe ndo mimi, unatakiwa kutuambia imani ni nini, au sio? Hiyo imani inakufanya ukasema na wewe muumini ndo kitu gani? Ueleze, ueleze. Na mimi nakuwapieni na Mola wangu. Zikisomwa nususi hapa, zikisomwa nafsi zenye kueleza waumini ni kina nani, maana nususu zipo. Mwenyezi Mungu ameeleza waumini ni nani, Mola Mtume Muhammad ameeleza waumini ni nani. Sasa zikisomwa nafsi hapa, we mwenyewe utaanza kurudi nyuma, kusema hapo mimi sihusiki, hapo unarudi nyuma. Ikisoma nyingine utarudi nyuma, utarudi nyuma tu mpaka utajikuta kumbe mimi simo. Lakini tunaambiwa sote, ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitani. Khutuwati shaitani ndiyo nini? Hatua za shaitani, nyote mnajua hatua ni nini, sio? Hatua ni mtu kwenda, zile wanaita wazungu footmarks, au sio? Hatua. Yule mmoja akasema alba'ratu tadullu ala alba'iri wa atharu alaqdami tadullu ala almasiri was-sama'u dhatu abraji wal ardu dhatu fijaji tadullana ala alaliyi alkabiri wa wujudu almuslimina fi mujtama'in ma yadullu ala wujudi alhabibi Muhammad albashir an-nadhiri. Alba'ra tadullu ala albairi. Ukiona haja ya ngamia ujue ni alama kuwa ngamia kapita. Ukipita ukaona kuna haja ya ngamia, ni ngamia kapita. Haiwezi kuwa haja ya ngamia kapita mbuzi, lazima kapita nani? Kapita ngamia. Wa atharul aqdami, alama za miguu, tadullu ala almasiri, zinafahamisha kwamba hapa mtu alipita, alitembea, au sio? Ukiona nyayo za mtu utakuwa uelewi kama alipita mtu hapa. Tadullu ala almasiri. Sasa khutuwati shetani, khatwa. Kwani kumfata shetani hatua zake ni kwamba vipi? Awe mbele anatembea, alafu anapoinua mguu na wewe uweke, anapoinua mguu na wewe uweke. Ndio hatua hizi, ndio namna yake kufata hatua za shetani. Hivi kweli Mola katuambia sisi, huwa yarakum wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, bilisi sisi hatumuoni, au sio? Anaambie mtu darasani hapa kama kawai kumuona bilisi siku moja kwa macho, bilisi ni huyu. Ukisoma msahafu kuna shetani, shetani na bilisi, sio? Shetani, kuna shaitanu na bilisi. Na hapa imeandikwa la tattabi'u khutuwati shaitani. Ikiwa shaitani mwenyewe hapa ni huyo bilisi, si hatujawahi kumuona. Sasa kufuata hatua zake ni kufanyaje? Ulama wametuambia, mmoja ni Imamu Zamakhshari katika Al-Kashafu yake, nenda kwa Alimamu Abu Suudi kwenye tafsiri yake, fungua tafsiru Nasafi, fungua wasomi wamesema mutaba'atun li khutuwati shaitan mutaba'atu tariqatuhu wa tazyinuhu, ni kufuata yale mambo anayoyaamrisha na yale anayokupambieni. Tumeelezwa hapa, inama yaamurukum bilfashai wal munkari, anaamrisha machafu na maovu. Ukiona unafanya hayo machafu na maovu, ndio umo kwenye kufuata hatua za shetani. Tunafahamiana? Lazima tuelewane. Mtu ukimwambia mtu sikiliza bana, hebu kwanza hebu fuata hatua za huyu, fuata hatua za huyu. Wewe utasubiri aanze safari yule mtu, sio? Aanze kwenda, akienda na unamfuata nyuma. Hapa maana yake sio hiyo. Kufuata hatua za shetani Ni kufuata matendo maovu na machafu ambayo ndiyo ameamrisha hapa, innama yaamurukum bilfahshai wal munkar, na kwenye aya nyingine innama yaamurukum bisui wal fahsha wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Kuyafuata hayo ndiyo kufuata hatua za shetani. Man huwa shaitani ya ahbabi? Shaitani ni nani? Shaitanu hili ni jina ambalo kwamba ni ismu faili iliyotiwa ziada ya alifu na nuni, shaitani, na ndio maana hasarifiki, au sio? Aha. Asli yake shatana, fili yake shatana ni kalimatun mushtaka, shatana yashtunu, shatinu, shaitanu. Maana yake kullu man ya'malu al-khaba'itha wa yahuthu ghayrahu ala fi'liha. Shetani ni kila anayetenda maovu, ni kila ambaye anatenda maovu. Hii taarifu ingeishia hapa, ukasema shetani kullu man ya'malu al-khaba'ith, ukaishia hapa, ingekuwa shetani karibu kila mtu hapa ni shetani. Ni yule anofanya mabaya, wayahuthu ghairahu ala fi'liha, kisha anawahamasisha na wengine na kuwahimiza na wao wafanye. Anayefanya maovu lakini haamrishi na kuhimiza na kushawishi wengine wafanye, anaitwa asi, haitwi shetani. Ili awe shetani afanye maovu na atengeneze ushawishi ili na wengine wayafanye. Mnanielewa? Na kwa taarifu hiyo shetani ni aina mbili. Kwa taarifu hiyo shetani ni aina ngapi? Qul a'udhu birabbin nasi malikin nasi, akhiru sura, minal jinnati wan nas.
Wana
Shetani kuna jini na mtu. Yuko shetani jini na mtu.
na mtu
Kuna mwingine ni mtu lakini kwa hakika ni shetani tamama bitamam. Shetani kabisa. Yule mshairi mmoja namkumbuka, anaitwa Nabighatu Dhibyani. An-Nabigha Dhibyani anasema hivi: la tataasafu ala firaqin sadiqin fajir idha laqiyaka yalqaka biwajhi Abi Bakarin wa qalbi Abi Lahabi malakun karimun fi maqbalihi lakinahu shaytanun rajimun fi madbarihi. La tataasaf, usihuzunike ala firaqin sadiqin fajiri, usihuzunike kukimbiwa na rafiki muovu. Kama kuna rafiki haeleweki anakukimbia, shukuru. Kuna baadhi ya watu kuepukana nao pia unabarikiwa, sio? Wako watu ukiwapunguza kwenye maisha yako utapata baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rafiki kama huyo, idha lakiyaka yalqaka biwajhi Abi Bakrin, mkikutana uso wake ni kama Abu Bakar Siddiq, hakuna mtu mtukufu kama yeye.
radhiallahu anhu
Akitoka ulipo, yalqaka biwajhi Abi Bakarin wa qalbi Abi Lahabi, uso kama Abu Bakar lakini moyo kama Abu Lahabi. Malakun karimun fi makbalihi, ni kama malaika wa mbinguni namna anavyokuelekea. Ukimwona kuja in hadha illa malakun karim, namna anavyokuelekea anatabasamu kabisa. Shaitanun rajimun fi madbarihi, akikupa mgongo shetani kama huyo hakuna mfano wake. Shetani min aljinnati wan nas, ni mtu na jini. Awe atakayekuwa, awe shetani mtu, awe shetani jini, la tattabi'u khutuwati shaitan, msifuate amri, maelekezo, tazyinat, zakharif za shetani, msifuate shetani. Jamani, tunaelewana? Msifuate shetani. Mwezi wa Ramadhani tumeambiwa na Mtume Muhammad,
sallallahu alaihi wasallam.
milango ya pepo imefunguliwa. Allah kafungua milango ya pepo kwa ajili yetu sisi, au sio?
Sawa.
Na milango ya moto kaifunga, na shetani amefungwa minyororo. So filati shayatin, sio? Sasa shetani kazi yake tulioambiwa na Mola, ya amurukum bil fahshai wal munkar, anakuamrisheni machafu na maovu, ndo kazi ya shetani. Wamefungwa minyororo mashetani. Anayefanya maovu muda huu Kaamrishwa na nani? Maana shetani wamefungwa. Alladhi ya'malu alfahsha wal munkar fi nafsi hadhihi saa, man alladhi amara? Ameamrishwa na nani? Hivi ninavyoongea kuna mwingine saizi yuko ba. Hivi ninavyoongea kuna mwingine kasimama chochoroni na mtoto wa watu wa kike. Nasalullah salama. Hivi ninavyoongea kuna mtu kakaa mahali kafunga anasengenya wenzake. Hunaka man kad qa'ada yaghtab, yuko mtu hivi anasengenya watu. Kusengenya watu ni kosa kubwa kweli. Mola kalifananisha na kitendo cha kula nyama ya ndugu yako akiwa kafa. Atakaye tubu kusengenya akafa ametubia, atakuwa ndio mtu wa mwisho kuingia peponi. Man mat, kahadha lisanu nabii alkarim, man mata taiban anil ghiba fahuwa akhiru man dakhala aljanna. Atakayekufa kakoma kusengenya watu, peponi ataingizwa wa mwisho. Yani kama sasa bana, haya basi na wewe nenda, haya hivyo mwisho kabisa. Waman mata musirran alaiha fahuwa awwalu man dakhala an-nara. Atakayekufa bado anasengenya watu atakuwa ndo mtu wa kwanza kuingia motoni siku ya Kiyama. Sasa kuna mtu hivi anasengenya, na kusengenya ni uovu, na anayeamrisha uovu ni shetani, sio? Na amefungwa. Anayesengenya sasa kaamrishwa na nani? Mzee wangu hapa kasema nafsi, mwingine huyu ustadhi kasema nafsi, unanielewa? Hawa amesema nafsi, na kwa sababu wana aya hawa, huyu bwana ana aya, bwana mkubwa ana aya, wanayo aya, hawasemi tu, wanajua Mola kasema wama ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaratun, ndo walichotegemea. Mzee kategemea hapo na yule bwana ategemea hapo, au mnapo pengine inna nafsa, hal hadha ala itlaqihi kullu nafsin ta'muru bisu, kweli kila nafsi inaamrisha mabaya. Nafsi ziko chungu zima, kuna nafsu lawama, nafsun amara, kuna nafsu mardhia, kuna nafsu au sio? Afadhali angalau mna dalili, mimi nimefurahi sana. Sasa kama nafsi inaamrisha hayo mambo ya maovu saizi, na hii nafsi nayo imeamrishwa na nani? Au nafsi ndiyo mwanzilishi wa mambo? Nafsi ni nini kwani? Sheikh atatusaidia. Nafsi ni kitu gani? Unasema nafsi imekuamrisha usengenye, si ndio? Ufanye maovu na Ramadhani hii. Hii nafsi nayo imeelekezwa na nani? Au nafsi ndiyo mwalimu mwenyewe? Kuna kitu katika lugha, katika bala kinaitwa majazun aqli. Majazun aqliyu. Na majazi aqli maana yake isnadul fi'li ila ghairi fa'ilihi, ni kukitegemeza kitendo kwa yule ambaye hajakifanya, ndio inaitwa majazi aqli. Nafsi ina nguvu gani bwana? Nafsi kuna mahali inachuma matatizo. Ukisikia nafsi inaamrisha, kuna kitu kiko nyuma ya hiyo nafsi. Tunaelewana hivi? Ili tuelewane hapa, ngojeni muone ya maneno nitakayosema. Mwenyezi Mungu anasema hivi kumuhusu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim wakadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wala, mwisho wa aya, wa innaka latahdi ila siratin. Hapa mtume anaambiwa latahdi, imamu mtume ni kiongozi, anaongoza, au sio? Latahdi, mtume anaongoza. Sogea pembeni. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, hakika Qur'ani ndo inaongoza kwenye kila jambo madhubuti. Tumepata kiongozi wa kwanza ni nani?
Mtume
Bwana Mtume. Tumepata sasa wa pili, na Qur'ani inaongoza. Mtume anaongoza, Qur'ani inaongoza. Sio, mnanielewa? Nasogea mbele, naenda kumchukua Bwana Mtume hivi sasa.
sallallahu alaihi
Mtume anasema alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna. Na kuhimizeni kuwa wa kweli, kwa sababu ukweli unaongoza. Kumbe na ukweli unafanyaje?
Aya, Mtume anaongoza, Qur'ani inaongoza, ukweli unaongoza. Sawa? Na ukweli unaongoza kwenye wema, na wema unaongoza ila aljanna. Kwa hiyo alquranu hadi, wan nabiyyu hadi, wal sidqu hadi, wal birru hadi. Nasogea mbele. Wa iyyakum wal kadhiba fa innal kadhiba yahdi ila alfujuri wa innal fujura yahdi ila an-nari. Alfujuru yahdi wal kadhib yahdi. Idhan man alhadi huna? Na nimetaja mambo, nimetaja watu, vitabu, nimetaja matendo. Nataka nirudi kwa Mola mwenyewe. Unanielewa? Qur'an imetuambia Mwenyezi Mungu yahdi man yasha wa yudhillu man yasha. Mungu anaongoza anaomtaka na ambaye anamtaka. Sasa man alhadi huna? Allah anaongoza, Qur'ani inaongoza, Bwana Mtume Muhammad anaongoza, ukweli unaongoza, wema unaongoza, uongo unaongoza, uovu unaongoza. Famanil hadi huna? Hawa wote walotajwa wanaongozwa, wanaongoza hawa wote hawa, useme majazun aqliyu, ni kutegemezwa kitendo kwa ambaye hajafanya. Hadi alhaqiqi huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kiongozi anayeongoza waja wake wote anakuwa nani? Anakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akiongoza watu ni kwa hidaya kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhana. Mtume akiongoza watu ni kwa amri ya Allah Subhana. Qur'ani inaongoza. Qur'ani ni maneno ya nani? Maneno ya Allah. Kwa hivyo sasa anaongoza Mungu. Sio, mnanielewa? Inna an-nafsa la ammaratun bisu. Nafsi inaamrisha. Manil amiru al-haqiqa? Nafsi inaamrisha kutoka kwenye masdari gani? Nafsi inajuaje su? Nafsi imesoma wapi kujua su na kusoma na kujua hasana? Imejua wapi nafsi? Kila kitu kimeanzishwa na Mungu kikiwa hakijui chochote, au sio? Haya, kwa hiyo ni majazi akli, majazun akli. Shetani, ukiona Ramadhani kama hii kuna mtu kazama kwenye maovu, wacha kubabaika, ujue shetani ni yeye mwenyewe, kwa sababu minal jinnati wanasi, shetani ni yeye mwenyewe. Shetani jini kashafungwa minyororo. Saizi mtu anasengenya, ujue shetani huyo. Lakini ukimwambia atakupiga. Bana, unaona wewe kumbe shetani kafungwa, bakia wewe. Wewe ndo shetani mwenyewe, hui salama, atakuadhibu. Unanielewa? Sasa tulizungumza kidogo aya hii kuhusiana na khutuwati shaitani. Tusipite tu unaambiwa usifuate hatua za shetani, halafu unaanza kupitisha kwenye khayali yako mambo. Hatua za shetani sijui nyayo zake. La, ni yale maovu anayotaka ufanye, ni yale machafu anayokupambia ukayaona masafi. Zile ndiyo khutuwati shaitan unazoambiwa usizifuate. Tumefahamu hapo? Na kwenda aya inayofuata. Naam. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini, la tattabi'u khutuwati shaitan, msizifuate hatua za shaitan. Waman yattabi', na yeyote atakayefuata, man yattabi', atakayefuata khutuwati shaitani, atakayefuata hatua za shaitani, fa innahu, hakika shaitan, ya'muru, anaamrisha, bilfahshai, alfahshai maana alqabaih, anaamrisha mabaya machafu, wal munkar, na mambo yanokataliwa na sharia, maovu. Walaula fadlullahi alaikum, na kama si fadla ya Mungu iliyo juu yenu, wa rahmatuhu, na hisani yake Mwenyezi Mungu, ma zakka minkum min ahadin, Asingetakasika yoyote miongoni mwenu, walakinna Allaha, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuzakki man yasha, Mola anamtaharisha, anamtakasa anomtaka. Wallahu samiun alim, na Mwenyezi Mungu ni msikivu wa yote na mjuzi wa yote. Nachukua aya hii na naweza kuifanya ya mwisho. Yuko mtu mmoja katika lile grupu la watu watano ambao ndio waliyasema yale maneno ya ifki, asha'ul ifka, wa ala ra'sihim Abdullah bin Ubay bin Saluli. Mmoja anaitwa Mistah bin Uthatha. Huyu Mistah ni mtu maskini kwa hali yake, maskini sana, lakini Sayyidina Siddiq bin Abi Quhafa, yani Sayyidina Abubakar Siddiq, alijitolea kugharamia na kusaidia maisha ya Mistah kwa sababu ya umaskini wake. Na we kwenye maisha uwe na mwendo huo, maana hata kama we maskini huna kitu, hujawapita wote, sio? Wako watu huo huo umaskini ulionao wanauona kama utajiri. Mnanielewa ninavyosema? Hali yako wewe sio nzuri kwa namna wewe unavyoona. Unaishi, umepanga kichumba kimoja, unakaa, una kitanda chako ndani na kiti kimoja, alhamdulillahi rabbil alamin. Usiku ukiingia, we unaingia ndani, unawasha kafeni, unawasha kajitaa pale, una kijiko chako cha stovu, unatiatia vijimpunga kidogo ndani, ya bikulli huduin wa tumanina. Hali yako ndiyo hiyo. Na ukiulizwa utajibu bikulli fasahatin wa bikulli balaghatin anta miskinun, utasema mie ni maskini, au sio? Kariakoo kuna watu wanalala nje, awala taalamuna hadha? Wako watu kwenye yale majumba magorofa chini huku pana mtu pale ndiyo chumbani kwake, jua, mvua usiku, mashaka ya patrol za polisi, mnanielewa sijui? Anayelala nje usiku chini ya baraza la gorofa la mtu, maana hana hata uwezo wa kupanga chumba. Na wewe ulopanga chumba hapa Buguruni, una kitanda, unalala ndani na feni. Huyu alolala Kariakoo anakuona wewe maskini mwenzie, anakuonaje? Ukilalamika dhiki mbele yake, anaonaje? Haoni unamtania? Bwana, mimi nina dhiki sana, lakini unalala ndani. Jamanini, tumefundishwa sisi na mtume wetu Muhammad, ukiishi jaribu kuwatizama watu uliowapita wewe ambao wako chini yako. Waangalie watu alladhina hum min asfalik, uliowazidi wewe. Wala tandhuru ila man fawqakum, usiwaangalie watu wa juu. Yani wewe humiliki hata baskeli, alafu unaanza kumwangalia Baharesa, na mimi kweli nitafika kule. Hadha hulumun nahari, hii huwa ni ndoto ya mchana, sio? Watizame watu wengine huku chini uliowapita. Dhalika ajdaru alla tazdari ni'matallahi alaikum, kufanya hivyo kutawasaidia msizipinge pinge neema za Mungu alizokupeni. Tunafahamiana vizuri? Sasa uwe naye mtu mmoja wawili, unasema nikipata kidogo angalau nitakuwa namsaidia huyu. Unanielewa? Na kama atakuwa ndugu yako famin babi aula. Ukimsaidia ndugu yako unapata jiwe moja kwa ndege wawili. Yani unapata thawabu za sadaka na thawabu za silatur rahmi. Umeimarisha undugu na umepata thawabu ya sadaka. Tunafahamiana? Usikae kwenye dunia hii huna mtu unayemsaidia. Kuna mtu utadhania kuku hatokwi na manyoya, muda wote ana manyoya yake tu. Hadhihi kinayatun lilbukhli. Ukisikia bwana ni kama kuku hatoki na manyoya ni bakhili, bakhili. Lazima upende kusaidia. Na hapa niseme kitu, 80% mpaka 90% ya maisha yako hapa ulipofika umefika kwa kusaidiwa. Maisha yako marefu sana umefika hapa ulipo kwa kufanyaje?
Saidiwe.
Kwa kusaidiwa. Sote hapa tumesaidiwa, tunasaidiwa tu. Ulikuwa unaishi mgongoni kwa baba. Binadamu tunaishi mgongoni kwa wazazi wetu, sio?
Falyanzur al-insanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'i dafikin yakhruju min aina? Min baini sulbi. Sulbi ni mgongoni. Nakaa mgongoni kwa baba ukiwa huko. Ikafika siku ukatoka mgongoni kwa baba ukaingia kwenye tumbo la mama. Ulitoka mwenyewe? Yaani ulikaa mgongoni wewe mpaka ukachoka, unasema bana mgongoni nimechoka na hama. Ngoja, ulihama mwenyewe au ulihamishwa? Ulisaidiwa. Ulisaidiwa. Baba angegoma kuoa na zinaa hataki, singekuwepo. Baba yako angegoma kuoa, uzinzi hautaki, we hapa usingekuwepo kwa sababu huwezi kutoka mwenyewe mgongoni. Ukaingia tumboni kwa mama. Tumboni kwa mama ulikaa miezi 9 ala alghalibi. Ghalibi alhamli 9 ashhuri. Ukaa tumboni. Mule tumboni si unajua ulikuwa unakula? Tumboni ulikuwa unakula na ulikuwa unakunywa. Aya, tumboni kuna genge, ulinunua wapi chakula? Mule tumboni unakumbuka nini ulikiona? Ulikula na ulikunywa. Maana yake nini? Unasaidiwa. Mpaka mama ale, anywe, halafu Mwenyezi Mungu anazo mizani, afanye sarfu mule tumboni, chakula hicho hicho na wewe ukipate mule tumboni. Ulisaidiwa. Ikafika siku ya kuzaliwa sasa, unatoka kuja huku duniani. Ulitoka mwenyewe? Ulitoka mwenyewe mule? Ulitolewa. Na hapo Mungu alikuwepo kukusaidia utoke salama. Ulipozaliwa, umezaliwa huwezi hata kujikuna. Pakikuwasha mwilini panakuwasha, unasikia, lakini kujikuna huwezi. Jamani, nini mnanielewa? Ukaanza kusaidiwa. Huwezi kutembea, ilibidi ubebwe, unasaidiwa. Huwezi kuvaa, ibidi uvalishwe, unasaidiwa. Halafu ajabu, ukaja na lugha ya ajabu kweli. Ulikuja na lugha ya ajabu sana. Hiyo lugha inaitwa bukau. Ndiyo lugha tumetumia sote hapa duniani, lugha ya kulia. Wakati huo ikifika muda unasikia njaa. Sasa unataka ujulikane kwamba una njaa upewe chakula. Ulikuwa unaelezaje?
Nalia.
Anaambie tu, ulikuwa unajieleza vipi?
Nalia.
Au wewe mzungu sana unasema no I feel hungry. Ulikuwa unasema hungry. Ulikuwa unalia. Na alhamdulillah Mwenyezi Mungu akamleta turjumani wa hiyo lugha. Kuna mufasiri wa lugha ya kilio ambaye ukilia anajua hii ni homa, na ukienda kupimwa ni homa kweli. Ukilia anajua hii ni kiu, huyu ana kiu, mpeni maji. Ukipewa maji unacheka cheka, kumbe ilikuwa kiu kweli. Huyo ni mama. Mwenye kufasiri kile kilio ni mama. Baba ana matatizo makubwa. Baba hichi kilio chako anakiita kelele. Mababa si ndio sisi hapa hapa? Na anasema sasa wewe mama chukua mwanao bwana, kelele kazidisha kelele, kumbe unaomba maji. Mtoe mwanao, kelele zimezidi usiku saa 8, kumbe unasokotwa na tumbo humo ndani. Mama akikushika anakubonyeza, mwanangu tumbo sio zuri huyu. Na wallahi ukipelekwa hospitali unaambiwa ni tumbo, mama kashajua tumbo. Mama angeungana na baba kwenye kuona kile kilio chako ni kelele, tungekufa sote. Hospitali hupelekwi wala dawa. Usikelele, kelele mtu anapewa dawa. Ulisaidiwa, ukasaidiwa. Baadaye umekuwa kuwa ukapelekwa shule. Shule yote hatukwenda wenyewe, tulipelekwa, au sio? Shuleni tumepelekwa, umesaidiwa. Baadaye tumepelekwa madrasa, tumesaidiwa. Madrasa yuko ustadhi kule anatusubiri, anatusaidia bure. Walimu hawalipwi. Usidhani zile shilingi 500 500 zenu ndo mnawalipa. Wallahi hawalipwi. Unampelekea 500, ustadhi sadaka unaita ada. Mwalimu ada yangu hii 500. Wa ma la asafil adhimi, na hiyo 500 pia haitoki. Hawalipwi. Sasa kama humlipi ule mwalimu na anasomesha mwanao, maana yake umeijua nini? Unasaidiwa. Unasaidiwa. Umenyenyuka nyenyuka ukafika kwenye umri ambao sasa kwa umri ule ukiishi peke yako utadhurika. Kuna umri ukifika na bado unakaa peke yako, sasa utadhurika. Ili usidhurike, apatikane mtu akusaidie. Na hapa tumeelewana vizuri. Kuna umri umpate mtu akusaidie, ukiacha kumpata utadhurika. Miongoni mwa makasidi ya ndoa, ikhrajul ma'i alladhi yadhurru ihtibasuhu fil badani, Moja kati ya malengo ya ndoa ni kutoa mwilini maji. Mwilini kunakuwa na maji. Kuna umri ukifika yanazaliwa mwilini maji kutokana na vyakula na vinywaji. Minal ut'imati wal ushriba yatawalladu minhuma alma. Hayo maji hayo yatazalisha kitu kinaitwa quwwatu shahwania, al-irba. Na maji hayo yanabidi yapate mahali pa kutolewa ili hayo maji yatoke. Anayetoa maji hayo kafurahi, na Mungu aloyatengeneza naye anafurahi. Apatikane mtu. Mwingine asema bana mimi sioi bana, mimi nakaa tu sioi. Mungu ana huruma, mimi najua Mwenyezi Mungu ana huruma. Tumeambiwa hapa Raufu Rahim. Kuna watu wanasaidiwa na Mungu, vijana wengi. Akilala usiku anaota kaenda kuposa, ameposa mke, amekubaliwa, amedaiwa, amelipa usingizini huko. Alafu imefika siku ya akdi, amekaa kitako hapa, ambiwa nahmaduhu wanasta'inuhu wanastaghfiruhu, amechukua mtu mke mwingine naye kule nyumbani chumbani, wamezima taa, wamenikahi, ayatun qur'ania ma'al makamati kulliha uko ndani. Akiamka asubuhi hakuna mke, kuna mto. Na huyu naye kasaidiwa. Aliyemsaidia ni Mwenyezi Mungu. Mungu kaona huyu atadhurika, nimsaidie huyu. Anakuletea mchumba usingizini ili uwe mzima, yakibaki yale maji hayatoki, utadhurika. Nanielewa? Lakini na vijana muoe, msitegemee kuota. Unaweza ukakaa mpaka ukafa hujaota. Usiache kuoa unasema mimi Mungu nitaota. Unaweza ukamaliza umri wa ujana hujaota hata siku moja. Ni kuoa tu. Umesaidiwa, umesaidiwa. Na huyo anakusaidia sasa hivi yuko nyumbani, kwa sio? Anakaanga mchuzi. Wewe uko darasani sasa hivi kuna mchuzi unakaangwa nyumbani huko. Ingekuwa lazima naftari ukapike mwenyewe na mchuzi unatakiwa ukakaanga. Sasa tungekutana hapa kweli? Tungekaa hapa saa hizi. Unatakiwa utengeneze tambi muda huu. Na huyo msaidizi kapewa maarifa ya ajabu. Mwanamke anaweza kupika vitu 5 mpaka 6 kwa mara hii. Hapa anakaanga samaki, hapa anaponda mandazi, hapa anasikiliza simu, hapa ananyonyesha mtoto. Huyo mmoja. We moja tu kulimaliza peke yako linakushinda, yeye anafanya matano. Anakusaidia. Bila usaidizi tusingekuwa. Mimi sasa hivi ningekuwa napika magimbi nyumbani sasa hivi. Ningekaa kupika magimbi, lakini hivi ninavyokuambia yanapikwa. Kwa nini? Nasaidiwa. Mnanielewa? Nasaidiwa. Kote uko hama, njoo na mimi hapa. Tumeketi kwenye huu msikiti huu. Mwenyezi Mungu awalipe kheri walouanzisha msikiti huu na wanaouimarisha. Jamanini, huu msikiti ulipoanzishwa wengi wetu hapa hatukuwepo, na wengine wala hatuwajui walouanzisha, au sio? Walouanzisha msikiti huu mpaka muda huu tumekaa, wametusaidia au hapana?
Wametusaidia.
Saidiwa. Haya, msikiti umeshajengwa, yameletwa mabusati, tumekaa vizuri, tunapendeza, au sio? Na wengi hapa kama sio wote hatujaleta busati hili. Sasa hivi umekalia busati ukulileta, unaonaje hapa? Umesaidiwa bado? Lazima tuelewane ninaposema. Haya, huko juu kuna feni zinapuliza upepo mzuri kweli. Unaona maneno sasa haya? Feni liko juu. Ili feni linaendeshwa kwa umeme, na kuna mtu pengine hajawahi kulipia humu hata senti 5 ya umeme. Na mmoja mimi, wa kwanza ni mimi. Mimi silipa umeme humu. Mimi nimewahi kulipa umeme humu. Si huu unatumia saizi. Kama natumia umeme na sijaulipia, maana yake nini? Nasaidiwa. Sasa mnielewe, maisha ya mwanadamu 90% ni kufanyaje? Ni kusaidiwa. Sasa unatakiwa ubadilike. Ubadilike. Hapo ulipofika sasa nawe uanze kupenda kusaidia. Hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan. Kama ulivyosaidiwa sana, na wewe naye mtu mmoja wawili unao wasaidia. Njooni hapa ni Mistah bin Uthath. Mistah na yule Hamna binti Jahshi, dada yake Zainab binti Jahshi, unasikia Safwan bin Athali. Hawa ndiyo usba. Ukisikia innal ladhina ja'u bil ufki usbatun minkum, ndiyo hawa. Lile tatizo lilipokwisha na zimeshuka aya hizi kumtakasa mama Aisha, Abu Bakari akala kiapo, wallahi la unfiku shay'an ala Mistahin abada. Madhali na wewe umehusika kuleta adabu mbaya kwenye nyumba ya Bwana Mtume, ile misaada yote nilikuwa nakupa itaishi hapa.
Ingekuwa lugha ya leo ningewaambia kuanzia leo utakula jeuri yako. Wewe si umeleta matusi kumtukana binti yangu mimi, basi utakula jeuri yako. Abubakar kaapa hamsaidii tena Mistah bin Uthatha. Mnanielewa? Alipoapa hamsaidii tena Mistah, amejulikana mbinguni huko. Fa idha bi amini alwahyi yurafrifu bi ajnihati rahma yanzilu ala amini al-ardhi. Hunaka aminani, aminu samaa wa aminu al-ardhi. Kuna aminu samai ni Jibril alayhi salam, halafu kuna aminu al-ardhi ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndiyo Jibrili anashuka na aya hii baada ya Abubakari kuapa kwa kosa hili sitokusaidia tena. Mnanielewa? Aya ndo hii. Mola anasema wala ya'tal, wala wasiape, wala ya'tali, yani wala yahlif, wala wasiape ulul fadli, wale watu wenye uwezo. La ya'tali ulul fadli minkum, walio na nafasi, walio na uwezo, minkum, miongoni mwenu, wasaa, na ukunjufu, wana uwezo na ukunjufu mzuri wanao, hao wasile kiapo. Wasiape nini? Nini wasikiapie? Alla yu'tu ulil qurba, kwamba hawatowapa kitu jamaa zao wa karibu. Wale wenye uwezo wasiape alla yu'tu, ya kwamba hawatowapa kitu ulil qurba, jamaa wa karibu, walmiskini, na maskini. Ulil qurba ukiwasikia wewe unaelewa ni ndugu. Wanaoitwa ulil qurba kwa istilahi ya Qur'an, ulil qurba ni nani? Ni ndugu zako. Ni muhimu kuelewana. Walio na uwezo wasile kiapo kwamba hawatowasaidia ndugu zao, wal masakin au wal miskin, na maskini, wal muhajirina fi sabilillah, na wale waliohama kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasiape kuwa hawatowapa kitu watu hawa. Kinyume chake wafanyeje? Waliyaghfir, badala yake wasamehe. Waliyaghfir, wasamehe. Waliyasfahu, na wapuuze. Wasamehe na waache. Tunaelewana? Yale makosa wayasamehe, alafu wapuuze, waendelee kuwasaidia wale wanyonge. Falyaghfir, wasamehe, waliyasfah, na wapuuze. Kwa nini hivyo? Muone Allah anavyosema, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, kwani na nyinyi hampendi Mungu akakusameheni? Unapokula kiapo, mimi simsamehe huyu na sitomsaidia tena, kwani na we hupendi Allah akakusamehe? Nimesema ni sura ya matumizi, sio? Unatumia kitu gani hapa? Penda kuwasamehe watu na we unajiandaa kusamehewa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiwe una tabia kutaka msamaha wa Mungu, we hupendi kusamehe wenzio. La, wasamehe wenzako kwanza, ili na we Mungu asamehe dhambi zako. Na nifahamu? Ni Abu Bakar Siddiq alipoapa hataki kumsaidia Mistah ibn Uthatha. Na ukisamehe Muislamu mwenzangu hapa, usamehe bilkullia, umsamehe mtu hasa, sio msamaha umewekewa taalik. Yuko mtu mmoja aligombana na ndugu yake Shakik, baba mmoja mama mmoja, hao wakaishi miaka mitatu hawasemeshani, baba mmoja mama mmoja. Na hayo kwa sasa ni mengi kidogo, maeneo mengi kuna mizozo hiyo, na chimbuko ni mambo ya mirathi, urithi huo na nini, mambo ya kijinga kabisa, hawasemi. Sasa mmoja kati yao akapata safari ya kwenda hija, anakwenda Makka na anasafiri na mimi, anasafirishwa huko Makka na mimi. Mimi nina taasisi yangu, napeleka watu Makka kila mwaka huko, na mimi naomba dua nyote mwende kuhiji inshallah.
Amin inshallah.
Sasa ikikaribia safari, tuna semina sisi, tunazo semina kwa ajili ya kuwapa mafunzo mahujaji, Asifike mtu Maka akawa yuko kizani, ajui cha kufanya. Unanielewa? Ingawa kule tunawasaidia sana, lakini tunaanza huku. Ajue mtu aondoke vipi, nyumbani aache vipi, unafahamu? Katika zile semina nikawaambia, ofisini kwangu hapa Upanga, nikawaambia nyinyi mnakwenda zenu Maka, mnakwenda kunyoosha mkono kupokea msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Mtume kasema man hajja falam yarfuth walam yafsuk rajaa min dhunubihi kayaumi waladathu ummuhu au kayauma waladathu ummuhu au kama qala al-amin. Ukienda Maka hija mzuri, basi Mungu anafuta madhambi, unakuwa kama mtoto mdogo. Basi na wewe huku kabla hujaenda anza kusamehe mlokoseana nao, samehe watu kwanza. Yule bwana akanambia, shekhe, mimi ninalo jambo hili, mimi nina mgovi na ndugu yangu, mwaka wa 3 hatuongei, nimekwisha rai mimi kumuomba tusameheane, ameshindwa kunisikiliza. Sasa nitafanyaje na hataki? Akaomba msaada tumpeleke kwa ndugu yake, na mimi nikaridhia. Tukatoka kwenda kwa ndugu yake. Tukifika kwa nduguye, msemaji nikawa ni mimi. Bwana, tumekuja na ndugu yako huyu. Ndugu yako huyu ametueleza tatizo lililoko baina yako wewe na yeye. Na katika msemo wake yeye ametuambia katafakari kwa kina, amegundua kwenye mzozo wenu yeye ndiyo mkosefu. Hakunituma. Huu ni uongo kabisa, natunga hapa uongo. Na uongo ni ruhusa kisheria kusuluhisha watu. Na nielewa? Nimeunda uongo wangu, hakunituma. Musalahatu dhatil baini. Nikamwambia huyu bwana ameniambia mimi wewe mkosefu ni msamehe. Yule bwana anaambia sasa shekhe, mbona unamsemea? Yeye mwenyewe kaja. Sasa mbona unamsemea wewe? Naambia atasema mwenyewe, huu ni mukaddima tu, mwenyewe atazungumza. Yule bwana akamwambia ndugu yake, ndugu yangu, tusameheane tupate kuzikana. Nisamehe leo mpaka akhera. Mimi tena nakuomba kwa dhati. Anaomba mpaka nikaona huzuni imeniingia namna alivyojishusha. Huyu muomba msamaha huyu akaelekeza suali kwangu, ananiuliza, Sheikh, kwani hija inachukua muda gani? Hija hasa muda wake ni muda gani? Nikamwambia hija ni siku 5 au siku 6 tu. Waislamu, hija ni siku ngapi? 5 au 6. Siku ya kwanza ya hija inaitwa yaumu tarwiya, yaumu siku ya mwezi 8. Siku ya pili inaitwa yaumu Arafa, siku ya mwezi 9. Siku ya tatu ina majina chungu mzima, inaitwa yaumu nahri, yaumu Eid al-Adha, yaumu al-Hajj al-Akbar, majina chungu mzima. Hizi ni siku tatu, sio? Na siku tatu zilizobaki zinaitwa ayamu tashrik. Hija imekwisha. Sasa siku tatu atakayetaka ni mbili, faman taajjala fi yawmaini fala ithma alayhi wa man taakhara, akitaka. Akanambia sasa mbona huwa mkienda Maka mnachelewa kurudi kama ni siku 6 tu? Namwambia naam, kuna ziarati. Ziyaratun fi amakini muqaddasa, ni kwenda kuzuru maeneo matukufu. Baada ya hapo ni kwenda zetu Madina kumsalimia Mtume Muhammad ambaye kataka watu wakamfanyie ziara, atakuwa muombezi wao siku ya kiyama wakimtembelea. Ndo watu huchelewa. Lakini hija mtu kwenda ni kiasi cha wiki 2 mtu anarudi zake hapo. Akanambia ndo hivyo eh. Nikamwambia naam. Akanambia basi ndugu yangu sikiliza, anamwambia nduguye, mimi kutoka moyoni nimekusamehe kuanzia hapa moyoni kwa muda wa wiki 2. We safiri uende hija, usio na wasiwasi, mimi nimekusamehe. Ukafanye hija kwa amani bila tabu, na mimi dua uniombee vizuri tu. Si ni wiki 2 au shekhe ngapi? Naambia wiki 2. Anaambia sawa, unaenda zako hija na nimekusamehe. Siku ukirudi ukakanyaga airport hapa, nongwa hii inaendelea pale pale. Ni kama off time tu kidogo tunaweka ili wewe ukahiji vizuri kule. Nikasema he, iki chuma hiki chuma cha pua kinatoa msamaha wa wiki 2. Dar es Salaam hii. Nikamwambia nakushukuru sana kwa msamaha wa wiki 2, angalau tumepata mahala pa kuanzia. Tukasafiri, tumefika Makka kwa tawafu ya umra. Nikamwambia yule bwana yule, sikiliza, njoo, unaona Alkaaba hii?
Alkaaba hapa kwenye nguzo, kwenye Hajar al-Aswad, kama mita 1.25 kuna mlango ule wa Alkaaba wa dhahabu. Baina ya mlango huu na hapa Hajari katikati panaitwa Multazim, sio? Hapa Multazim dua zikiombwa hazirudi. Madhali una wiki mbili za msamaha, simama Multazim, mwambie Mungu nisaidie ndugu yangu ugomvi uishe. Sasa mwache na wiki zake mbili, we hapa ongea na Mungu yaishe, na wallahi yatakwisha. Ukiona mwanadamu mwenzako amekushinda kwa kuelekea sikupo, elekea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nikamwambia muombe Mungu sana. Akapenya penya pale, kuna zahma kubwa, akafika kwenye Alkaaba pale, anamuona analia. Tuliporudi ndugu yake kaja kumpokea airport.
Mashallah.
Kampokea poti pale, kachukua mabegi, anamwambia umenichukulia maji ya Zamzam? Anasema naam, nimechukua. Zawadi kanzu, anambia zipo zote zipo. Twende. Akaingia kwenye gari yake pamoja. Nimekaa siku tatu nikawauliza jamaa na moja jamaa, vipi uko maana? Ah, tuko vizuri sana. Anakuja na mimi nakwenda. Nikamwambia wiki mbili zimeongezwa na Mungu, sio wiki mbili tena. Wiki mbili zake zimekuwa mansukh. Mansukh. Sasa ni muda alouweka Mungu mwenyewe. Wa ila al-abad. Walio na uwezo wasiape kuto kuwasaidia wale watu wanyonge kwa sababu wamekosea. Ndo jambo la matumizi hapa. Ukikosewa kosa unatakiwa kusamehe. Mola anasema waliyaghfiru, wasamehe, waliyasfahu, halafu waachane na hayo makosa. Safu ni kupuuza. Asafu maanahu tarku. Ukishasamehe usilibakishe. Safu ukibakisha huku haikutimia. Safha ni kusamehe na likafa, limekwisha. Sameheni na mpuuze. Kwa msingi gani? Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, kwani na nyinyi hampendi Mungu akusameheni? Tunakwenda pamoja? Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni msamehevu sana, rahim ni mpole sana. Mungu anasamehe sana waja wake, na Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawahurumia sana viumbe wake. Mwenyezi Mungu atusamehe sana na Mwenyezi Mungu atuhurumie sana. Wallahu waliyu tawfiq. Liqa itakoma hapa, tutaendelea kesho idha ma utihat alfursa insha Allah Ta'ala. In kanat ladakum asila fatafadhalu.
Babdeomiladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.